Umemtaja Hanspope. Hanspope nadhani alikuwa yuko vizuri sana kwenye swala la usajili.
Ndio yeye ndio alituletea wakina Okwe, yeye alikuwa akasimama sana, na ndio maana tunayumba. Hata nyinyi mkiangalia hakuna mwambo wa kuongea. Unaona injinia ameiteka Yanga. Yanga ni watu wa vurugu, lakini tuli timu ina perform, timu inaonyesha vitu. Utaongea nini? Sisi mashabiki na wanachama hatutaki hata sumi hata mia. Heri aseme sina hiki, naomba wanachama uchange, nitasimama hata 200,000, hata kaploti kangu nitauza nichangie Simba yangu. Lakini kuliko kutufanyia vile, Hanspope walikuwa ni mwamba, alikuwa anaongea neno moja. Ndio aliowetwa kina Fraga kama mnakumbuka, wanayumba yumba mchezaji huyu hapa, atesti mtambo. Anamaliza naomba hela yangu. Upigaji ule usingekuwepo, ujinga ujinga ule isingetokea. Angekuwa amewachana vibaya mno. Alikuwa anaenda mwenyewe front. Alienda Brazil kaleta wachezaji hawa hapa, kaeni piga mpira. Lakini hamna pale. Kwa hiyo tumekuwa kama watoto yatima.
Na mmekuwa
Simba ni watoto yatima. Yaani tunayumba, tunalia tu, hakuna kitu. Tunaenda uwanjani tunatoka na machozi, maumivu unayoona wachezaji, watu wameletewa wachezaji. Kwa hiyo tunakuwa tunaumia sana. Mimi naumia vibaya vibaya mno.
Miaka ya sasa wamekuwa Simba na Badi Mchomolo wanafeli sana kwenye eneo la usajili. Kwa kipindi cha miaka takriban 5 hapa, tangu kuondoka hata kwa Rally. Ukitazama usajili wa Simba mara zote wamekuwa wanachukua wanaacha, hata hawa ambao mpo nao hivi sasa,
Wakina Oprah hawa, swali letu.
mpo nao sasa kina Fredi, kina Jobe, kama wasipo perform dirisha kubwa watawaondoa tena, alafu wataleta wengine. Watakaoleta wengine tena viwango vyao unaweza kukuta labda tia maji tia maji, dirisha dogo wanawaondoa.
Wana ndio wako kwa maslahi yao. Anamuondoa, anamwambia tajiri naomba hela. Kwa sababu ni watu wake, hawezi kuwakoromea. Amewaweka kwa maslahi yake anayojua. Sasa kwa hiyo lazima tupate maumivu. Ni maumivu tunayopata kwa kweli kwa Simba. Yaani ndio maana naambia Yanga anakwenda juu. Engineer anakuwa kiongozi bora katika soka. Anatengeneza taswira nzuri kwenye soka letu la Tanzania. Kwa mimi nikiwa Simba lazima namsupport mtu kama yule. Na kiu naye anavyofanya vitu kama vile. Tumeongopewa miaka kibao kabla nyewe hamjazaliwa. Michezo inayumba hivyo kuanzia timu za taifa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapompata mtu masubuti kama yule anayesimama kufuatilia kila game, yupo anawaangalia watu wanavyocheza na walipa hawa pesa. Kazi yake ni ile. Lakini unampa mchezaji muda. Je, huyu unamwambia kwamba umsubiri, umempa mkataba, unamlipa mshahara bei gani? Milioni 10 unamlipa. Haya, mwambie kama hujaperform nitakulipa milioni 2. Siku ukiwa kwenye moto nitakuongezea mshahara. Hilo waliongelee sasa. Unaponiambia wewe unalipwa milioni 8 kwa kazi yako ya uchezaji, umeletwa kama forward kuja kuisaidia Simba. Sasa unakwambia tukupe muda, muda gani tukupe? Wewe kazi yako ni kupigana vita. Umeshindwa vita, sasa tukupe muda gani? Ondoka aje mwingine, au tumkate mshahara kwa sababu hawezi. Mkataba ulimpa huo kwamba nakutest, usipofanya vizuri sitakulipa mshahara, nitakulipa robo ya mshahara. Walifanya hivyo. Hauoni kama ni upumbavu na uenda wazimu na uchuro wanaofanya? Wanafanya watu kama miaka ya jana. Sasa hivi watu wameona dunia nzima. Tunaiona. Mimi nafuatilia ligi mbalimbali, nawafuatilia hao Mamelodi wanavyoandaa. Hawana maneno kama mwandishi mwenzenu anavyoongea vile. Baba Kana huyo Baba Sali anakwenda Zanzibar, anakuambia akitambulishwa dunia itasimama. Ipi ilisimama?
Lakini anazungumza hivyo pengine kwa ajili ya kuhamasisha, na tunafahamu mashabiki wengi wa Kitanzania hata kwenda uwanjani mpaka wahamasishwe, hamasa, watu wapige makelele kwenye mitandao ndo watu waje uwanjani. Inawezekana anafanya hivyo kwa maana ya kuwaaminisha Simba, kwa sababu asipofanya hata kwenda uwanjani tu kwenda kusupport timu imekuwa bado ni mtihani.
Timu kipindi kile tunacheza miaka 4 iliyopita, tunaitoa Nkana. Hapa tulivunja rekodi uwanjani kwa sababu ukifanya vizuri tu wala huongei. Yaani ukifanya vizuri tu sio uchawi, watu watakuja kuisupport timu yako. Sasa Yanga ivuke hapa, Mwenyezi Mungu awasaidie wavuke tu kwenda nusu finali, uwanja utatetemeka ule. Mimi mwenyewe nitakata tiketi kwenda kuangalia.
Na unaona wakivuka.
Yaani hawa hakuna ndugu yangu mtangazaji anayeumia kama shabiki na mwanachama. Unakata tiketi unakwenda uwanjani, unashinda na njaa, unaisubiri timu yako kuiangalia. Kiongozi anauliza kuna posho imebaki ngapi hapo? Gate collection ngapi? Kiongozi anauliza hapo. Haya, gawa kwa fulani, gawa kwa fulani. Anarudi na kibunda na milioni 50 mfukoni. Enda kujiliwaza na kunywa, na kunywa zake Heineken, anakunywa mvinyo, nyama choma, samaki kausha, kuku wa kuoka pale. Hana mawazo na wewe, lakini wewe umeumia njaa, umepigwa na njaa, taifa hujalala, unarudi saa 8 nyumbani kwako, unaumwa mpaka pressure. Hakuna kiongozi wa soka alishafariki.
Ila wachezaji, ila wanachama na mashabiki wanapoteza maisha, wanadondoka, wanapasuka, wanakufa.
Mashabiki.
Yanga inafungwa na Simba, watu walikufa. Yanga inafunga Simba, watu wanakufa. Lakini sio kiongozi. Kiongozi anaenda kula mvinyo, mzigo upo. Kula anaoka kuku wa kuoka, hana maumivu, anaenda kujiponza. Wewe ulioacha kazi zako, kazi yako ni umepata shilingi 20,000 yako na katunzo, unaenda kukata tiketi, unaingia, hata usipoenda umepewa bure, lakini utakanya, utafanya juu chini ufika Temeke, uingie uwanjani, ukae. Saa nyingine ulikula sambusa mbili na kijuisi cha Azam, unakaa hapo mpaka game iishi, unaanza kuanza kurudi, umechoka hoi, afu timu yako imeharibu, unabaki unasononeka, unaumia. Lakini kiongozi hajaumia, anaposha kala vizuri. Kwa hiyo lazima tu tunaangalia mashabiki. Simba tumekuwa watoto yatima. Kwa hiyo viongozi kama maneno hayo wananisikia wafanye, sio na wakashifu. Mimi nawaambia ukweli, ni kama ni Waislamu na wamefunga mwezi mtukufu, watamke kweli, sisi tumeyumba, tutarekebisha mambo haya. Lakini siku zote Simba ni hivyo, kila siku wanakosea, yaani kila siku. Tajiri mwenyewe alituhamisha 2017, alisimama, mimi namnukuu Mohamed Mo Dewji alisema Simba tumefika robo fainali mwaka huu, mwaka kesho nimeona pengo liko wapi, nataka niende nichukue kombe au fainali. Akauza vifaru, tuko uwanja wa vita, kamuuza Chama, kamuuza Miquissone. Simba ikaporomoka tena mpaka leo haijarudi. Simba ilishakuwa imeiva. Kwa hiyo ilikuwa ni kuongeza wachezaji fadhaa. Alipowabomoa sio kuleta wakina Sako, haikurudi tena. Sio kwenda kuwaleta wakina Banda, sio nani, kina Nyoni wa Malawi, hakuna kitu. Kashindikana. Wote hao walichukuliwa wakapewa mikataba, wamevunjiwa mikataba. Kocha amewashauri, tunaomba wachezaji 6 tu wa kigeni wa maana, yeye mwenyewe ni mzaliwa wa Afrika, anawajua. Tusijaze wachezaji 12 hawana hadhi. Anauliza unajaza wachezaji wa kigeni 12, alafu hawana faida, unaenda kuwatoa hefu kwa mkopo. Unatumia akili? Unatumia akili? Hakuna kitu unachokifanya. Ni kujanja tu, chukue percent uingize kwamba nimekaa Simba pale, nimetoka na nyumba ngapi Masaki, na nyumba Upanga, na V8 ngapi, na Prado ngapi, basi.